No, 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 no. Kama Baba umeruhusu haya, kama Baba
Jamii tumrejeshe kwake wapi? Nyumbani. Bwana apewe sifa. Tunazidi kuwatia moyo jamii. Napoomboleza, omboleza kama Mkristo ambaye anamtambua nani? Yesu. Pana kufunya zambira paki olelaolela ta. Mwami Yesu isombe. Nakusala mbili gwa Mama Salome kwakasara makoendeku kuhakikisha ndiwe ndiye makoturi rugendo safari yetu ni ndai agati ndogo cha kugendera Mwami akorindi emirimu. Wewe Elshadai unayetenda mema, Jehova Jire, umechukua moyo wa Mama Salome uko mikononi mwako, na leo jemedai tumekuja kumchukua katika chumba hiki. Anaporejeshwa nyumbani, mfalme, safari yake ikawe salama. Najua kwamba ni wewe Mungu ulikuwa na lengo na kusudi. Wakati wa leo tunapoanza kuandaa safari ya kutoka hapa Masaba, Mungu wa majeshi, tembea nasi katikati ya njia. Tembea, tunalaani katika jina la Yesu yakapate kushindwa. Mungu wa majeshi, takasa safari ya Mama Salome. Mungu wa majeshi, katutembeze, tutakapofika nyumbani tutakushukuru tukisema Adonai. Malaika wako akatangulia mbele, muujiza wako kaweze kutendeka. Wanaofanya katikati ya hospitali Jehova je, tunawaombea. Mungu wa majeshi kaonekanie. Wamegusa mwili wa Mama Salome, tunaombea kibali kikawatawale, asiweze kuwarudia. Mungu wa majeshi tawala, wewe ndio Mungu utakayeonekana. Tunapoanza safari hii jemedari, roho wako kaweze kutamalaki. Asante kwa yote ambayo nakutenda, nguvu za giza zikapate kushindwa. Na ni kwa Yesu nimeomba na hata kuamini.
No, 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 no. Kama Baba umeruhusu haya, kama Baba imekupendeza hivi, mimi ni nani nipinge? Na la la la. Kama Baba umeruhusu haya, ama Baba imekupendeza hivi, mimi ni nani, ni nani Washira? Kama Baba umeruhusu jaribu kwangu, kama Baba umeruhusu kilio kwangu, mimi ni nani, ni nani nipinge? Ha! Washira ni nani, ni nani nipinge? Umeamua wewe nipite kwenye darasa hili, ha. Umeruhusu wewe nipite kwenye mapito haya, mimi ni nani nipinge mapenzi yako yatimizwe? Mimi ni nani nipinge mapenzi yako yatimizwe? Nakuomba Baba, nipe neema ya kushinda majaribu. Ni mazito lakini neema ya kushinda majaribu. Ni magumu lakini.
Lihimidiwe, jina lako lipewe sifa kwa sababu ya rehema zako. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Mama ameweza kuandaa ibada katika eneo hili. Baba, tunapoanza tunaitisha nguvu zako, Roho wa Bwana akashuke akatamalaki. Baba, kila kipindi kiko mikononi mwako. Ikifika tamati, tutashukuru jina lako tukisema ni Bwana. Nikatae ngome za giza na miinuko za mwovu shetani ambazo zinaweza inuka ndani ya uwanja huu katika jina la Yesu zikapate kushindwa. Mwami wange, amadimoni ganakusingira agati luganda lya mama kujage kuosa, kujage kugagabya mwita la Yesu, Yesu ya. Mwami wange, kora gabe marayi mu ibada ya mama. Mwami wange, wale ambao hawajapona, Yesu akapokea uponyaji kupitia ibada ya leo. Mfalme, tuone muujiza wako. Uimbaji wote na unenaji wote, hata mhubiri wa leo tunaomba ili ya kwamba vipindi zote ziwe mikononi mwako. Asante kwa maana ndio Mungu unayetenda mema. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe, na ni kwa Yesu nimeomba na hata kuamini. One, two. Salimia jirani, mwambie karibu katika ibada ya Mama Salome. Nataka nisome andiko tangulizi kwa msingi wa ibada ya leo katika kitabu cha Zaburi 118. Nitasoma mstari wa 10: bali nitaishi nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Neno la Bwana libarikiwe. Kristo apewe sifa. Ya kwamba sitakufa bali nitaishi nami nitayasimulia matendo ya Bwana. So wale ambao wako na Kristo hawatakufa, watakuwa wakisimulia matendo ambayo Mungu ameweza kuwatendea katika maisha yao. Watakufa katika Kristo na kusimulia matendo mazuri ambayo Bwana ameweza kutenda. So nina imani ya kwamba pale ambapo Mama Salome ameenda, ikiwa amekufa akiwa katika Kristo, na wakati ambapo atasimulia matendo makuu ambayo Bwana ameweza kumtendea. Nasi ambao tuko mahali hapa tujue ya kwamba kuna wakati ambapo hatutakufa, bali tukiwa katika Kristo kuna matendo ambayo tutasimulia yale ambayo Kristo ameweza kututendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ninatabiri katika uwanja huu ya kwamba wacha siku moja matendo yako ukatangaza ama tukasimulia matendo yaliyo mazuri, matendo yaliyo mema ambayo umekufa ukiwa katika Kristo, Mungu ameweza kukutendea katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Kristo apewe sifa. Wale ambao wanatambua njia zake Kristo wanaishi wakiwa na Kristo. Wale ambao wanatembea katika neema yake Kristo wanaburudika katika mioyo zao wakijua kwamba wanatembea wakiwa na Kristo. Simama kwa miguu zako tuombe pamoja. Na la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu ya andiko tangulizi, kwa sababu ya msingi wa ibada ya Mama Salome. Baba, ninaomba rehema zako zikatushukie. Napoendelea na ibada, Roho wa Bwana, naitisha nguvu zako zikatoke juu mbinguni, zikatiririke katika uwanja huu, ili ya kwamba Bwana watu wako wakaweze kukombolewa. Asante kwa yote Jehova ambayo unaenda kutenda. Vipindi ambazo zimesalia ziko mikononi mwako. Shusha Roho wa Bwana akatuongoze, awe mwelekezi wetu. Tenda mema kwa kuwa ni Mungu unayetenda ishara, na ni kwa Yesu nimeomba na hata kusadiki.
Onyabosiza, wekanire kuiwe. Sindeye nechandeta, kwogiza moyo gwanje, vitabu kila kindu, ndimoni mudamanu, etama saigogo, onyala kundakasa.
Luiza rongonanga sindebanga ndatula ingingaki ilonda kuinzira abaguta bazeraku olwandedoka kijango nditebwa eluya sindalola bulaimba emoni yauye ndolanga sinalaka ndiko ndolamba sindabanoka.
Mimi narudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa sababu amenipea uhai ambao mimi sikujua nitafika siku ya leo nizike mke mwenza. Huyu mimi ni jirani kwangu ni hapa. Salome ni mke mwenza wangu. Tulipendana na yeye tangu aoleke hapa kwa boma, tukashikana mapenzi yake, tukakaa dada na dada. Alimchukua kama dada yake, nami nikamchukua kama dada yangu. Akikula kitu lazima ajue Jennifer amekula nini, nami nikikula kitu nijue Salome amekula nini. Alafu tukakuwa tu hivyo kwa hii boma, hakuna kugombana, hakuna kuongeana maneno mbaya mbaya. Alikuwa mpenzi wangu wa kiroho. Ukiona Salome umeniona mimi. Mimi nimehuzunika, nimelia machozi, nikaangalia mke mwenza vile aligonjeka mgonjwa wake, nikaona kumbe huyu mama aliumia zaidi, kwa sababu ukiwa duniani kama Mungu amekupea uhai, kula ukijua ya kwamba huu uhai ni ya siku chache, lakini sisi wanadamu hatujui hayo. Kwa majina ni Jennifer Andenyi Mnamonyi, boma yangu ndio hii. Mbarikiwe.
Waombolezaji wote ambao wamefika hapa kwa siku ya leo. Pengine mtashangaa kwa nini nimesimama wanaposema baba ya Salome asimame. Mimi ni kakake na baba hayupo, kwa hivyo nimesimama kwa niaba ya baba, maana Salome yeye ndio mtu ambaye tulikuwa pamoja tangu utotoni mpaka wakati ile ambapo tulifika watu wakubwa na kila mtu akapata njia yake. Kwa ufupi, ningependa kusema tu Salome vile nilimjua, nachanganyikiwa kwa sababu mimi nilimjua kama mama na nimesimama kama baba. Nilijua Salome kama mama yangu, manake tuliingia Nairobi mwaka wa 69. Ikawa ni kwamba tu tunaanza masomo yetu. Yeye mama hakuwa, alikuwa anaishi nyumbani. Salome ndio tulikuwa tunaishi naye Nairobi, na Salome ndio alikuwa mama wetu. Ndio naona anasema nachanganyikiwa vile nitazungumza. Salome alitutunza kama mama, mama akiwa nyumbani, manake boma la nyumbani lilikuwa haliwezi baki kavu kwa sababu ya maendeleo ya nyumbani. Kwa hivyo sisi tulisomea kwa mikono ya Salome miaka yote ile. Mimi nilikuwa primary school, kuanzia nursery school. Salome ndio alinikuza. Yeye ndio alikuwa anajua nitakula nini, nitaoga ama nitafanya nini. Kwa sababu sasa ndio naona nashindwa nitaongeaje kama mzazi, lakini inabidi niongee, lakini yale ya kuwa mtoto wake yanakuwa yanazidi yale ya baba. Yale baba angeongea juu ya Salome, najua alikuwa mpenzi wake wa karibu. Manake Salome ndio alikuwa mwalimu wetu kule. Baba ndio alikuwa anamwachia kila mahitaji yetu ambayo tulikuwa tunahitaji, walikuwa wananong'onezana na baba, Salome anatimia. Sitawachosha kwa mengi, japokuwa najua nitarudi tu, kwa sababu tena pengine kuna kipengele cha kaka ambapo nitaongea. Nitaomba pastor anipe muda kidogo tu niwaelezee huyu mtu ambaye amelala. Wengi hawamjui vizuri, mimi namfahamu vizuri zaidi. Niwaambie picha the other side of Salome that you people don't know. Nashukuru na asanteni, nimewashukuru kwa kufika kwa matanga haya, nawashukuru kwa yale yote mmefanya, nawashukuru wale watu wamefika kusindikisha, niseme mtoto wangu sasa, kwa sababu nimesimama kama baba.
Na Mungu amweke mahali pema peponi. Asanteni.
Mimi nimesimama kwa niaba ya mamake mdogo, ni mgonjwa, amenituma. But tulikuwa tunapenda Mama Salome na Mungu alimpenda zaidi. Mtuombee.
Na Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ninaposimama hivi, ninampenda dada yangu na sitaenda kwa mengi.
Olindi ndakaduchi hano kwa mwawange. Olwo ndaguhula ripoti lya mwawange, ndaguhulira bululu sana. Chijira kwabeko benangale juzi, ninali kuwangira ndonangwa natula kola mama, naziza kola mama, nabo omulwale, nambola ndi nangwa habundu handwala handi nangwa mwanito sindora kwesa nakuba mbona mudala. Nimbola ndi nangwa wachia Mwenyezi Mungu yote, kwa kuwa Mungu ndio mwenye kutenda.
Mimi nikisimama hivi, nimesimama kwa upande ya wazazi ya Mama John ambaye aliishi na mpendwa Salome. Kwa majina ninaitwa Josephine Kabeza, nimesimama kwa upande wa Jones Anesia Oyomba na Joyce Oga Ogwedo na Alfred Ogelo na pamoja na Berisi, wote pamoja walikuwa ni wazazi wa Salome kwa upande ya Bwana. Bwana na asifiwe.
Na biko na bosi abazi kukoboha omukanda hango hano kukigira omukana wange omali gutula kukunyi hano. Mucheliza mulita ly'Omwami mirembe. Uyu no mukana wange, ulwa yaza hano kwamuyanza. Nabuzwa eliyanza lyange lyali lya hasi hano. Nabuzwa wakumuyanza sana ni Nyasaye.
Kitengo cha baba na mama. Bwana apewe sifa.
Mwane bonyi wange, mana obere wange, mwane Nyasaye wange, utande, abo se batale baroge, se balengera yomba, nabotwa bakotwa, moketa bote iba moyo. Mwane bonyi wange, mana obere wange, mwane Nyasaye wange, utande, Anasale na Emmanuel, babele litembeli, okome bwana sale, bongele mananga ose, mwane bonyi wange, mana obere wange, mwane Nyasaye wange, utande. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante.
Akuha obulamu. Na sikoba nicha kunyakobola manyingi ku Mama Salome dawe. Mama Salome ni mulama wange. Nzu mwene mbo mugogo ndamenyi icho wawa ndazi olukali. Ndabuze nyinga yanziza, nziza Mama Salome akwingiliza. Mama Salome yakuminika n'ubulwale halulu ligali. Ni bulahi kunyikobola kula kulu. Mwoyo gwa Mama Salome azimbwefu wa Yehova Nyasaye.
Kumita ni Priscilla Ayuko, ino niyo yengo, sande mno.
Nampa huyu shemeji yangu ua alale salama. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Ma apa vibindu byange ne kule mama nyala kumba. Lakini lwaguti nenda kuba n'ububereri. Lakini mkuzale tu.
Nimerudia tena mara ya pili. Bwana Yesu na asifiwe. Nimesema majina yangu ni Josephine Kabeza. Nimeolewa katika nchi ya Nyakach. Mimi ni kama hapa Wajaluo wanaita migogo na Waluhya wanaita mugogo.
John Oyando kama ndugu yangu, nafikiria naweza kusema kuhusu Salome machache. Salome alikuwa mpendwa ambao ukiingia kwa nyumba yake alikuwa mtu wa kukaribisha wageni. Bwana Yesu asifiwe.
Hamjambo tena. Mi sina mengi ya kusema kwa sababu shemeji alikuwa anakuja huko nyumbani kutuona. Kama tuna matanga huko, anakuja. Sina mengi ya kunena, ila namwachia kwa mkono wa Bwana. Kwa majina ni Onesimus Omari. Kimaragoli yenyewe inaitwa Omare.
Ndura South Nyanza, nzi muyaye wa Ogero. Hapa ni nyumbani.
Yumukali ugutanga kusenaira kumanya biko. Simanyire muyanze da. Umuhabi manya ndakugutiza muhabini. Subiri mulamwebe.
Lewae kwakani chai asubuhi, lunch kikiri hare, mbuli sauti da, nikidi kidamanu. Salome alikuwa mtu wa furaha, Salome alikuwa mtu mcheshi, Salome alikuwa mtu wa msamaha, Salome alikuwa vitu vingi ambavyo wengi wenu hawavijui walikuwa.
Lwa yakazizaga nze ndaturaho Salome nagikira mwana ninzia murokere. Kuko akamenya yakaza kondora kuza nembe ningira ndio nangu lwa ndazia Kanyamukago yamala naba mba mime pande gwenero, lakini lwa ndaza yamani yaza kondora ni lilora lyenela nilio lyokoza nabombo lwa namanya kosa ya gutura Kisumu nabora mbe mulamu dawe nilio lyokozia kumbe no bubereri bonene.
Pole. Mwali kwa kuyakuzia na chini olugendo lwabeho kana kunyi mugamba nakuzie. Nze kumita bananga alo numale kutula Kerongo. Numale mwene muyaya wo yazidabe nomulwaye yagona. Naboye pole sana. Sana. Nsaba gasi. Kumita rono male.
Ndugu John Oyando, kwabe hano na bandu bakuguti bagendi hano. Bwana Yesu asifiwe. Nzi nembe wendewe wichama chenecho subira kwagendi hano mikumarana nende John Oyando kulisa kwabitiza mkatiba yetu na mpate kubarikiwa. Kwa majina Philip Samaguhula.
Yes. Sisi kama Gen Z, mi nimesimama hapa kama Gen Z, na I was very disappointed na Gen Z wa hii area because kuanzia mama akufe tunakuwaga na kitabu yenye tunatoa kuanzia hiyo siku. Ilifaa kila Gen Z pale kwa ile boma tufanye kitu, na nashukuru kwa wale wenye tulijitokeza jana tukafanya kitu, na hii ni kuwahimiza tu hata wazazi wetu hapa, hakuna mtu anaita shida kwake, tunajitolea tu sisi kama Gen Z tuishi kama community moja, sawa? Yes. Kwa hiyo kidogo tulifanya, tulitolea Leah. Leah, we're very sorry. Please take heart and may God give you strength to sustain this. Amen.
Asante.
Kwa sababu sisi tunashiriki na Karo katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya pale Nairobi, Thika Road, na tuko wengi kupita hivi tulivyo, lakini sasa tulikuja kama mnavyotuona, na tunafurahia Yesu kwa sababu ya kutupenda. Okay, jina langu ni Reverend David Waruinge. Ingawaje mimi ni mtu wa Trans Nzoia, lakini naishi Nairobi. Sisi tunatoka sehemu za Kitale na tunafurahia Mungu kwa sababu ya kutupa nafasi hiyo. Tumeleta rambirambi zetu tukimsindikisha huyu dada yetu, tumlete ili aweze kupumzisha mama yake, na tunafurahia sana kwa sababu ya kualikwa katika sehemu hii. Tutaimba wimbo moja, na najua tutafurahia kwa sababu dada yetu Caro Oyando yeye ni mmoja wa waimbaji. Kwa hivyo nitamkaribisha Madam Makena ili atuongoze katika wimbo moja, tumshukuru Mungu pamoja na mbarikiwe.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja, oh, na wewe pamoja, oh, na wewe katika safari yangu tatembea na Maria, pasikutaka ili niheshimiwe, Na yanikute mashaka, sawa sawa na wewe, pamoja, oh, na wewe, pamoja, pamoja na wewe, na yanikute mashaka, sawa sawa na niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie nawe. Twasema pamoja, oh, na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Basi asante sana, awasalamie, alafu kisha baadaye tuketi.
Mwami yizominywe. Mbabaramu. Kwa kuza mu lidara lino, lidiku lyange lyokutanga kuza mu Bigulu muno. Na hetu na hamuhanda eborogori mbe mumabe ndakola bamabe babeyo kumba abandu bange kubora pole. Nyasaye amubohe omugoye mukanetu hala n'abana binyu n'omusakuru. Poleni sana, asanteni.
Abisukuru ba Mama Salome.
Kwa majina naitwa Mary Mguza. Huyu ni kama shosho yangu mwenye nilikuwa naishi naye kwa siku kadhaa. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Mrembe vosi, mrembe kandi. Okay. Kwa majina ni Monica Andesia, mjukuu wa kwanza, Mama Salome. And hata kama alikuwa shosho yangu, she was my mother. Alikuwa kama last born wake. And I don't understand mbona ameenda.
Pole, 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 pole.
They say a grandmother is a gift, but for me, she was the very foundation. To describe her simply as my grandmother doesn't quite capture the truth of our lives together. She was in every sense that matters my mother. She was the one who was there for the smallest triumphs and the hardest falls. She didn't just watch me grow, she raised me. From her, I learned the meaning of unconditional devotion. She was my first teacher, my constant protector, and my safest place to land. Her hands were never too tired to hold mine, and her heart was never too full to take on my worries. She gave me the kind of love that shapes a person's soul, a love that is steady, selfless, and brave. I am who I am today because she chose to pour her life into mine. While the world sees a grandmother passing, I'm saying goodbye to the woman who gave me my world. I will carry her strength in my bones and her kindness in my heart in every single day. Bye bye, Shosho.
Hallelujah. Hallelujah once more. My name is Kylie and I'm the second grandchild. She was a loving grandmother. She was caring. And she was very generous.
I didn't have much to say.
Okay. And that's my angel. Got my banana.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio mjukuu wa tatu, anaitwa Dalia Sali, na huyu ndio mjukuu wa mwisho kwa sasa, anaitwa Angel Priska JJ. Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lilian Oyando. Salome alikuwa mama. Alikuwa mama wa peace. Lakini tunaomba tu Mungu amweke mahali pema na mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Beatrice Andiva kutoka Migori, mjukuu wa Ogero. Napenda mama, lakini Mungu amempenda sana. Na mbarikiwe.
Ende ba PAG n'abashomi bosi bazi kuboheriza kwa kuona mariga ga mama na bosi mirembe bosi mirembe kandi.
Sister, songa pale.
Inzi nubereri ndebaza risara mama etu yali murayi pananga musembe kadenge kutule.
Mnayelala surely. Mrembe mwosi, mrembe kandi, mrembe jamaa Masali, mrembe kandi. Kwa jina naitwa Jane Oga Oyando, nikiwa mtoto wa marehemu Zadok Oyando. Mama Sali ni mama yangu, mama murahi, mama wa maragwa marahi, mama mwigizi. Kwangu nasema pole sana kwa baba John, pole sana kwa Karo na dada zangu wadogo. Mimi nawahimiza tu mweke Mungu mbele. Yeye ndiye anayeenda kuwalinda katika njia yote. Karo, you have stepped in as a mom at an early stage. I urge you to love your sisters the way mom has been doing. Don't go any other way. They're your young sisters. At the same time, you are going to present yourself as Mom Sally. Yangu tu ni kuzidi kuwaombea, nanyi tena mzidi kuomba kivyenu. Naye Mungu anaenda kuwabariki, anaenda kuwainua. Musiwe na ile kusema mama ametuacha, hatuna mtu mwingine ambaye tunaenda kuangalia. Tuko hapa na wamama wengi sana ambao mnaenda kuita wamama. Kuna Mama Rose anaenda kuwa guide, whereby I always say if there's somebody who is more elder than you, that is your mom, that is your dad. And put God first.
Amen.
Mungu ndio atakulinda. Baba John, Mungu akuwe mbele. Then these other things will follow back. Asanteni.
Konya kuwa kuboha mugoye kwa mama Salome. Mrembe bose. Mrembe kandi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mwenye amelala pale ni mama yangu na nampenda sana. Na gosikorekera Nyasaye, Nyasaye ndiye amempenda kuliko sisi. Naitwa Beatrice Oyando, mwana wa Rose Oyando.
Asifiwe. Na msande muno subiri nzi sembe na mingi gamoloma ku mukere uno dabe, chigira ni mukere wayi na mang'ana mingi dabe. Ni mukere wari umuhani kandi kumbaka yakumbaka kulisa bana bebe. Kwa hivyo sembe ndi yameda kwilinge dabe, habura buza sala bakana betu batigayaba batahenda moyo dabe, Nyasaye abe nabo. Bwana asifiwe.
Kandi kunyi kobe hano kuli abayaye babo. Nibaza onoba watazira ligali dawe wazizairo wamanye ndi kobe hano kuli abayaye babo kurashirikiana mang'ana gosi. Mwami abagasize. Kumita ni Frederick Ambicho Oyando, mugasizwe.
Watu waliokuja kwa msiba huu, nikawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwangu ni himizo tu, ni kwamba mkaweze kutuweka katika maombi. Mi kwa sababu nimesimama, Mama Salome alikuwa ni mama yule ambaye si wa kubagua. Naheshimu mchungaji kwa kusema kwamba dakika 2, lakini nitamuomba kwa heshima yake kwamba mimi kitu ambacho naweza nikasema kwamba Mama Salome alikuwa ni mama, hakuweza kuwa hata kukuchukulia. Akiona kosa kwako atakwambia tu, kijana yangu Alex, hii ni kosa na sitakusengenya. Na nikaweza kuwahimiza kwamba wachungaji ambao wako hapa mtuweke katika maombi. Mimi tangu mama afe sijawahi lala. Hiyo picha jinsi ambayo tumekuwa tukitembea na mama hospitalini, tukienda huku huku na kule, nikianza kufikiria picha kama hizo nasikia ni kama usingizi haunichukui. Sasa wachungaji wenye wako hapa, mkizidi kuomba mtuweke katika maombi, ndiposa tukaweze kuachilia mama akaweze kwenda salama, na Mungu awabariki.
Kufunga mkanda kwa mazishi ya mama. Bwana asifiwe tena. Mi pande yangu sina mengi kusema, nasema tu I've lost a friend. She was my friend.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Ronald Umido.
Bwana Yesu asifiwe tena. Dadangu, ndugu yangu na babangu ambao mmebaki, Mungu aweze kuwapa nguvu na awalinde. Mimi kwa majina ni Abel Kisaka, mtoto wa Violet, mwenye amelala ni mamangu. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Asanteni kwa kuja kutufariji. Kwa majina naitwa Winnie Kwamboka kutoka Kisii. Mimi ni bibi ya Patrick. Asante, sina mengi ya kusema.
Kandi nzimbe nindi shambola dawe kwakugutiza mama witu mulayi asema kumundu dawe na mang'ana mingi dawe kwakamenya naye hango hano menya ku Nairobi nebaze sana bakana bitu mtazimu koteli choba dawe kobeho kali babita behara ndio kumugoti. Sande muno kulita ni Alex Jumba Oyando mwanewe munene.
Kwa majina naitwa Lea Oga Oyando. Kwa wageni wote ambao wamekuja leo kumsindikisha mama, tunasema asanti. Safari yenye nimekuwa safari yangu na mama huku watu wengi mmejua imekuwa si rahisi. Ile mwaka nimekuwa huku na hizo siku zote tukimuuguza, na nazikwa leo ambayo ni siku yangu ya kuzaliwa. Ndaishi kumkumbuka milele na milele na alale mahali pema. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Sisikii upande, sisikii upande. Salome alikuwa mtu wa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christine Oyando. Mimi ni mtoto wa tatu wa marehemu Salome Mbone Omega na John Obudo Oyando. Nimefurahi kuona wageni kutoka mbalimbali Nairobi, familia imetoka pia Nairobi na mbali, na marafiki pia. Tunasema ni asanti sana, tunasema ni asanti, na tumewakaribisha na tumefurahi kuwaona. Na kuna kitu moja ningependa kuambia, mamangu alikuwa anapenda kuimba wimbo za Injili na kucheza. Hata tukiwa naye hospitali hakuwa anaweza kutembea vizuri, lakini kuna wimbo mbili aliniambia, mtoto wangu, ile siku yenye nitakufa utaniimbia hizi wimbo. Mama Andenya anajua nilimwambia. Kwa hivyo atatuimbia hizo wimbo tukimaliza ibada. Na kuna kitu ingine, Githurai 45 Church tuko na waimbaji hapa Makena. Leo tunataka kigosho. Leo tunataka kigosho. Si mmecheza wimbo za Waluhya? Johnston, nimekuona. Leo tunataka kigosho. Tusindikishe huyu mama. Huyu mama alikuwa anapenda kila mtu, kila mtu.
Alafu kwa upande mwingine, kama nitakuwa nimewakosea mnisamehe, mungepatia tu ndugu yake dakika 5 aweze kumaliza juu kwenye ameenda amekwazika. Mimi sitadanganya, mimi ni kama Salome, nasema ukweli na tumalizane. Msinichukie, na kama nimesema jambo mbaya mmekasirika, munisamehe nyinyi wote, lakini ningependa tafadhali mpatie tu dakika 5 ndugu yake akuje amalize ile speech yenye alikuwa anatoa. Ni hayo tu, na Mungu awabariki, na tunawapenda sana, mmekaribishwa.
Ni msichana wa pili wa Salome Mbone. Okay, makanisa, marafiki, jamii yote, ningependa kusema asante sana kwa kufika hapa. Wacha ni describe mamangu. Salome Mbone alikuwa mama wa roho safi sana, mcheshi na wa kusamehe haraka. Ungeweza hata kumkosea lakini ni yeye atakusamea. Kwa ufupi nitasema mamangu alikuwa na roho safi na nyeupe kama hiyo jeneza yake ambayo iko hapo ambayo anazikwa nayo. Very pure. Nitasema she was pure in heart. Aya, kitu ingine nitasema nini? Mamangu tumezunguka naye sana. Sitataka kusema mingi sana lakini nitamiss. She used to call me like almost every day kunijulia hali. Sasa nitamiss mtu ambaye alikuwa ananipigia simu kila wakati kunijulia hali. Majina tamtam kama sweetheart ni yeye alikuwa ananiita hivyo. Sasa nitamiss mamangu sana. Salome Mbone, nataka kuambia uende mahali pema, tutakumiss sana. Ulikuwa mama mzuri. Sijui kama tutaipata mama mwingine kama wewe. Ni hayo tu. Asanteni sana kwa kuja.
Mambo. Bwana Yesu asifiwe. Mko wazima? Mko na furaha? Ingawaje tuko na huzuni, lakini tunasherehekea maisha ya huyu mama ambaye anaitwa Salome Mbone Omega. Na kwa upande wangu nimempatia theme ama niseme a little slogan ambayo inasema Mama Peace. Alikuwa mama wa amani. Huyu mama alijulikana kama mama wa amani, na najua hata nyinyi majirani hapa mnamjua, mnamtambua. Akikuja apate kuna boma ambao watu wawili hawaelewani, huyu mama ata make sure ameenda kwa ule mama, amemuongelesha, amemwambia wewe ulikosa, enda uombe ule msamaha. Ngada Simboroma giri gari, si amefanya hivyo? So huyu mama alikuwa mama wa amani, alipenda kupatanisha watu, hata wale ambao walikuwa katika ndoa. Ilikuwa inauma mama sana kuona wanandoa wana separate. Angefanya bidii kadri ya uwezo wake ku make sure hiyo marriage iko restored. Si alifanya hivyo? Ni wangapi wameshuhudia mama amefanya hivyo? Na kwa upande wangu kama msichana wake mkubwa, ningesema ya kwamba mama alikuwa wa mapenzi, alinilinda nikawa jinsi nilivyo. Mama alinifanya niwe mzazi kwa sababu alijua majukumu ya kuwa msichana mkubwa kwa familia. Unaanza kulelewa na kupewa mafunzo ya kuwa mzazi ukiwa na umri mdogo. Kwa hivyo hata nikisimama hapa na ujasiri, nikisimama hapa nikiwa jinsi nilivyo, ni kwa sababu ya huyu mama. Mafunzo ambayo alinipatia, huyu mama alikuwa ananiachilia hata nikiwa 5 years niende kesha. I have my uncle here. Unakumbuka ile wakati tulikuwa tunashiriki kanisa la Dada Mary? Mama alikuwa ananipatia ruhusa niende mkesha. Na yeye haendi though kwa sababu ya shughuli mbili tatu. Lakini can you imagine kurelease mtoto wa 5 years old aende mkesha? Huyu mama alikuwa anapenda Mungu. Huyu mama alinifunza jinsi za kutembea katika njia za Mungu. Nikiwa msichana mdogo, mama alikuwa hata akienda kazi, imembidi aende kazi Jumapili, anachukua sadaka yake. Sio mama, mnajua vile mnafunganga pesa kwa kitambaa hivi, unafungiwa hivyo pesa kwa kitambaa, unawekewa hapa na kipini, unaambiwa ukienda kanisa nitolee sadaka. Huyo mama alinifunza kutoa sadaka nikiwa umri mdogo. Alinifunza huwezi enda kanisani bila sadaka. Hizo ndio mafunzo ambayo mama yangu mimi mzazi alinitunza niwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati huu ambapo tunamsherekea, Ikiwa siku yake ya mwisho hapa duniani, tunapomlaza pale akaweze kulala na amani, mimi namsherekea kama mama kwa sababu maisha yake yalikuwa mazuri ya furaha, ingawaje kwa miaka kadhaa before mama apumzike aliumia sana na uchungu wa ugonjwa, na wengi wetu tunajua vile mama alikuwa anatembea, maumivu alikuwa anapitia, uchungu, mpaka nilifika mahali nikasema, Mungu wangu, huyu mama ameteseka sana, si tu umchukue ama umponye. Lakini nikaambia Mungu, si mimi naomba hivyo, wacha mapenzi yako yakafanyike. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa upande wangu, mama alipopumzika nilisema wacha huyo mama apumzike, wacha tu alale, mara najua ako mahali pema na analala na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wacha niseme hivi, wakati before mama akufe, hiyo ilikuwa Jumapili, kuamkia Jumapili hiyo Jumamosi, huyu dadangu alinipigia akaniambia nimefika nyumbani, lakini huyu mama si mama yetu, akai mama yetu, mama amebadilika sana. Nikasikia moyo wangu umevunjika, na usiku huo nikapata ndoto ambayo iliniweka nikawa nimekuja hapa nyumbani, nimepata mama ako tu shughuli zake tu, anaanika manguo, lakini this time round akuji kunikumbatia kwa sababu ameniona, ananiangalia tu kwa umbali, alafu amechapa smile. Nikajiambia huyu ni yule sister yangu aliniambia mama si mama. Nikarudi nikasema before niende nimsalimie, wacha nimtafute nimwambie, sis, kuja uone, huyu ndio mama ulikuwa unasema ati akae yule, mimi naona ako sawa. Kumbe mama alikuwa ananionyesha ya kwamba mahali anataka kwenda ni mahali pazuri, ako na furaha. Ndio kwa maana alichapa hiyo smile kwa ndoto. Na ninashukuru kwa sababu najua mama mali yako ako mahali pazuri. Huyu mama mimi husema ikifika ni siku ya mwisho ya kukutana kwa baba, nisipomuona nitajishuku mimi ya kwamba inaweza kuwa mimi niko mahali pabaya, maana mimi najua huyu ni wa baba. Bwana Yesu asifiwe. Na najua mahali yako sahi ni mahali pazuri. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Ningependa kuwashukuru nyinyi wote kwa kuja kama msichana wa John Oyando nikirepresent the family or as my sisters. Nataka kuambia asanteni sana kujitolea kwenyu. Hata katika hiyo safari ya ugonjwa mulimtembelea, mulimuombea wengi wenyu, na pia marafiki zangu na watu wa my fellow colleagues, I have a colleague here, na pia my church, nataka kuwashukuru, mmenishikilia safari ya huyu mama, mmenishikilia kwa ugonjwa wake, mmenishikilia, mmemuombea, mmejitolea, mmetoa mapato, mmetoa matoleo yenu ili tuweze kusupport huyu mama apone. Kusema kweli tulijaribu kama wanadamu, lakini naye Mungu akasema wacha nichukue mtu wangu. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu yatendeke jinsi neno lake linavyosema. Mungu awabariki sana na awatende wema.
Asante.
Wale wamekalia madhabahu matakatifu, viongozi, pastors, mama directors, makarani yote na wengine wote, namsalimu kwa jina la Bwana. Hamjambo? Na Yesu Bwana asifiwe. Amen. Nimemkaribisha. Na wageni wale wametoka mbalimbali. Nimeona wageni wameingia hapa kutoka Eldoret, Tanzania, Nairobi, kila mahala wamefika kwa hii boma. Namsalimu kwa jina la Yesu. Wale wamekuja kunifunga kamba pamoja na familia yangu. Hamjambo? Hamjambo tena? Hamko na furaha. Nilikuwa napepeta mikono. Mama alikuwa na furaha. Na Yesu Bwana asifiwe. Amen. Yesu Bwana apewe sifa. Amen. Asante. Wale wamesikia sauti yangu, wamesikia huyu mama Salome. Ukimwangalia pale, hapa alikuwa mzee. Na wakati alikuwa karembo, nilimchagua. Kwa hivyo Mungu alinipatanisha na yeye akiwa karembo sana, na alinipenda. Salome alinipenda na nguvu yote. Na Salome alinifunza mengi. Nilikuwa mdogo kwa mkubwa kwake, Yeye alikuwa mdogo kwangu, na lakini alikuwa ananifunza vitu mingi. Nikimuoa mwaka 1985 Nairobi, Salome alikuwa msichana akiwa kwa koleji yake. Nikamwambia kuja tuishi na wewe kama unafanya kazi yako, na akapenda. Na akaniuliza, mzee, hao utafika mahala unigeuke? Nikamwambia no, nimekupenda na nguvu yote. Tukaishi na Salome miezi kadhaa kidogo, nikamtafutia kazi ile alikuwa anajifunza, akapata. Pesa za Salome akichukua ile amepelekea wazazi, lakini ingine anasema mzee, tufanyie mwili pole, nikiweka na zangu. Salome alitoa kwa uchafu. Nikisema uchafu si uchafu, nilikuwa nachakaa. Alitoa kwa raha mingi, akaniambia mzee, sasa raha yote ulikuwa nafanya mimi ndio mwisho, na nikaitikia mpaka vile amelala hivi. Salome hakuwa anakasirika na mtu. Salome akikasirika na wewe dakika 2, anakuja anakaa na kuangalia na kuambia unisamehe, kama nimekukosea unisamehe. Mostly mimi alikuwa ananiambia mzee, wewe ni mtoto wa mama peke yake. Sijui naitanga kwa Kiswahili mderwa, sijui naitwanga namna gani. Akaniambia wewe ndio peke yake, sitaki ukahuzunike ukakasirike, furahia. Hata kama unakasirika, si utafurahia? Mimi nikiwa na Salome, mimi ndio nilikuwanga na mahasira, lakini Salome aliniambia mzee, usije ukasirike. Mtu akikwambia neno puuza, utaishi masiku mengi, na si kuwa naruka maneno yake. Nimekaa na Salome Nairobi kwa miaka mingi, from 1985. Alikujako hapa akamalizako kama ni mwaka moja au mbili, akaitiwa kazi ingine huko ya kampuni huko, akaenda akafanya akafanya. Na Salome alikuwa anataka tu mzee, tuende nyumbani. Hata alinianzia mapema, chukua litaya. Saa hii ndio nilikuwa naanza kulitaya, lakini Salome alisema mzee, tuende nyumbani kama bado uko na nguvu. Nadanganya Salome, kamwe nimekataa watu wasiende litaya mpaka vile miaka yao itafika. Asikii. Akakalisa watoto yake, akawaambia, ambieni baba tuende nyumbani tukakae huko, nyinyi mbaki Nairobi. Lakini ilifika siku 2018 nikaambia Salome nimeamua kwenda wapi? Nyumbani. Nikaja lifu mwezi wa 5, nikarudi kazi mwezi wa 6. Nikaambia familia yangu hapa, mimi naenda kukaa miezi 3 nifanye kazi na niandike barua ya retirement. Na kweli nilipata nyayo hiyo, nikaandika. Nikaangalia njia ya kukuja hapa nyumbani na nikakuja na Salome. Tangu siku hiyo tukae na Salome kwa hii boma, kama alitusi mtu bebako mkono mahali huko alikutusi au kukasirika. Salome asirikangi na mtu na atakangi masengenyo, anataka imani. Ati Salome anatoka hapa naenda pepe pepe pepe, anaunganisha. Na nilipenda huyo mpendwa yangu, mkimwona hiyo hata si mnaona vile kanametameta kwa nini hii? Si nimemuona ni kama tuko na yeye, na lakini Mungu alimpenda kuliko mimi. Salome alitoka Nairobi akiwa mtu mzima vizuri sana. 2018 tukakaa na yeye 2019, 2021 Salome akaanza kuniambia, mzee wangu, nasikia kama matiti yangu hii iko kitu ndani, finyako hivyo one hivi.
Nikafanya hivi, yenyewe sioni kama iko sawa sawa. Na kumbe yeye anasikia. Ya pili the same same that. Ya tatu akaenda Maseno Hospital. Hiyo ndio ilikuwa hospitali yangu na yeye. Daktari wakamwambia no, hakuna kitu. Ya nne Salome akasema hapana, na hapa ndani imekuwa round, imefura ndani. Akaenda Maseno akamwambia hiyo ni ugonjwa wa kansa, tutibangi hiyo Russia. Nimesumbuka na Salome Russia, kama angelikuwa anapona angelipona. Nimemaliza na Salome kila mahala nikimpeleka nini hospitali, hata ikiwa ya pesa namna gani hii kubwa, sikuwa naogopa na sikuwa na pesa. Na akienda kwa hiyo hospitali na Mungu anafungua njia, anafungua njia. Hata nadanganya daktari, niko na pesa, muende mkafanyie saa 8 na sina hata ndururu. Naambia Salome tutembee hivi kidogo, Mungu amefungua njia, zimepatikana kama miujiza. Anaenda anafanyia kazi anatakiwa. So Salome hata Russia mzima wanamjua. Nimetembeza Salome Russia, Salama, Kanza, Diamond, Blue Rank, Siaya, akazidika, nini akamlemea. Lakini alikuwa na nguvu. Atamfanyia chemotherapy. Anasema mzee, siwezi kuja, tunaharibu pesa. Iko nyumba hapa tutalala, tunalalanga hapo, kesho niamkie nini chemotherapy. Anamaliza Salome anakuja. Namwambia Salome, leo tuende na wewe hospitali. Anasema hata naanza kulia, mzee, utamaliza pesa. Namwambia usilie pesa, ile kitu tunalilia ni uzima. Anyway, alijivumilia. Amegonjeka kwa muda, nimejaribu njia yote, lakini ilinishinda. So, mpendwa wangu Salome, she was a very good lady or a woman. Kwa mimi aliniosha. Na kitu Salome alikuwa hataki ni uchafu. Hata Salome vile ameaga kwa hii nyumba, ukienda hakuna mahali anachafua vile wanasemanga amejiendesha pale, amefanya hivi. Alikufa kimungu. Na nafurahia wasichana zangu vile mnawaona hawa, ndio wanazidi mimi na metameta hivi. Usijali, usidharau msichana. Nashukuru msichana yangu Karo, Mungu akubarikie zaidi. Nikifuatia sister yake mwingine Lydia, Mungu akubarikie. Watatu na amekubarikia. Ulijaribu njia yote ya mama apone. Msichana yangu Lea, kitinda mimba, Mungu akubarikie. Ulianza kuishi na mama akiwa mgonjwa. Hata kama hamna uwezo wa kupata, lakini Mungu anampatia uhai, kitu ya kwanza. Nampenda. Na mama vile hivi, msifikirie amekufa. Mama yuko uhai. Ameenda kukaa na malaika. Hata ukiangalia huko juu anaangalia tu kama kigilasi, anaona kumbe watu wananipenda. Na mama Salome mahali alikuwa ananiambia, mzee, mimi nilizaa wasichana tupu. Matanga yangu itakuwa mzuri, nani atakusaidia mimi? Na wakati mama Salome aliaga, kumbe Salome alikuwa na vijana hapa, yote ni wake. Alizaa vijana. Vijana wameserengetana hapa nyumbani. Wamefanya kazi, ni washukuru. Na hawa watoto yangu hawa ndio wanazidi mama anameremeta pale kwa sanduku ya white na gari. Na hao wasichana yangu hawa ndio wanazidi mimi nameremeta na kanisa yangu.
Si wakinitumia nalipa fungu la 10, nalipa sadaka, nalipia mama fungu la 10, nalipia hata the last minute mama angekufa nililipa fungu la 10, na ndio mwisho yake anaenda nayo kwa Mwenyezi Mungu akusaidie zaidi. Nafurahia kanisa yangu ya Senda Nyanza pamoja na Mwoki District. Hawa watu ndio wanazidi tena na meremeta. Mnataka mniwache nianguke kwa kichaka? Si mnipatie nguvu. Nafurahia CD wangu director. Mungu akuweke miaka mingi kwa kanini kwa dunia. Unafanya kazi. Kazi unafanya. Usilegee. Shika hawa wazee. Utakuja kuwa bishop. Kwa hivyo nikiongeza, nafurahia kijana yangu Jeje. Mungu akubarikie. Inaonekana kama nilikuzaa kwa tumbo yangu. Kila mwisho wa mwezi sikosangi ndururu kwa mfuko. Na unapenda mama, kitambo ziingie kwa simu yangu. Unaniuliza mama iko? Nakwambia iko. Nampatia simu naongea. Nasema mama utapona. Unamwongeza pili, nimetumia baba, aniiti mzee, ananiita baba. Nimempatia kitu kidogo. Hawezi sema ni ngapi, hata mimi siwezi kumwambia ni ngapi. Anasema baba atakupatia chochote. Na Mungu akuongeze talanta mingi, ukuwe mzima, ufanikiwe, watoto wako tena watakusaidia. Na watakusaidia zaidi hata kuliko wewe. Familia yangu ya nyumbani area ya Nameza nawabarikia. Hata huku wanakuja kwangu pale. Kwa hiyo wameitana hapa mandugu, sijaonako mandugu. Mnataka kusema mandugu hana na hapa Nameza? Si wako. Lakini sijaonako watatu except Philip Kayanga. Mungu akubarikie. Edward Olango. Mungu akubarikie. Kwa wazee hao ndio walikuwa wanakanyaganga kwa hii nyumba yangu. Edward anaombea mama, anamwambia shemeji pole. Na wengine naonaga tu wakipita wakiteremka huko, sijui wanaendanga wapi huko wanaenda. Mimi sifichangi. Mimi hata ukinikosea nakuanika kwa nini? Siwezi kusema oh niende kukusengenya. Lakini wakati mama aliaga nimekuta niko na mandugu. Siwezi kusema nawadharau. Unajua nikikupatia warning si ndio unakuwa mwerevu. Lakini nikinyamaza utasema tutakuwa nafanya hivyo nafanya hivyo. Na mikono ile ilibeba mama kutoka kwa hii nyumba kwenda mochari, mbarikiwe. Wale wamefanya kazi yote, mbarikie. Msichana wangu Christine, ubarikie. Kumbe wewe ni daktari. Huyo mtoto yangu mama akiwa Coptic alikuwa anatembeza mama practice, anamfikiza huko, anarudi. Akafikiria mama atapona. Akiwa kwa hii nyumba anamtoa kwa bedroom yake, wanalalanga naye kwa bedroom yao. Anamtembeza sitting room hapa, akimfanyia mama, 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 mama utapona. Akimguza hii na akimpatia maziwa, uji, chakula kidogo. Akikosa kwa meza kidogo, hata anaenda na mdomo hapo, mama meza na anameza. Iko mtu anaweza fanya hivyo? Nashukuru wamama hapa kadhaa, hata niliwaandika hapa, sisemi wasimame, lakini nawashukuru. Nashukuru wa kwanza mama wetu director Billy Hadodo, Mungu akubarikie sana. Umetembea na huyu mama kutoka Russia mpaka huko Coptic, unaenda unalala na mama mpaka Unachukua almost 30, 30, 48 hours. Hata mtu alikuchukia aseme wewe oninio ufai kukaa kwa mochari, sorry, kwa wodi, wewe bado mtoto, Mungu amsamehe. Ukienda kwa wodi, wewe utapata wamama, utapata wasichana ndio wanangoja wamama yao. Si ni ukweli? Lakini huyu mama direct alifanya kazi. Huyu mama wetu, Mama Dara Febo Nyango, Mungu akubarikie. Amekanyaga na mama Kisumu Russia akienda kumuona. Ameshakanyaga paka Coptic, anatengeneza grupu yake anaenda kumuona. Si ni mama mzuri? Saa zidi kubarikiwa. Naomba mama wetu mpendwa Jennifer Andenyi, jirani yangu hapo, Mungu akubarikie zaidi na familia yako. Huyu mama alikuwa anakuja anakaa mahali Salome iko. Hata akitapika namwambia, wewe tapika na ukule chakula, ukimaliza dakika 5 unafanya nini? Kitakuwa kimeingia kwa tumbo. Na kila after 3 days or 2 days lazima akuja muombee. Siwezi nikakusahau tena. Na wamama wale walikanyaga kwenda Coptic, Florence Kayanga Ogole, ubarikiwe. Msichana yangu hapo na mwitango Mbugusu, sijui anaitwa Janet, mbarikiwe. Wale walienda wote mbarikiwe. Na mama Fani Shaoko nimemsahau tena. Mama uzidi kubarikiwa. Ulikuwa nakuja unaambia mama pole, mnakaa na yeye kila day, kila siku, kila siku nini. Lakini ulifika mara ingine ukasileki, mama akasema alisikia neno gani hii. Alikuwa anaambianga kwa Kimaragoli, ahuli kindikiwa ya. Basi Aoka alianza kukuja kuona mama, anasema mimi sina sikuwa na nini. Nashukuru shemeji yangu Esther Odiero. Mungu akubarikie. Hata mko na wimbo ingine mtakuja kuimba the last, hata kama mnahitaji kihangiro ile mliwachiwa na mama, sivyo? Nashukuru mama Beatrice Ambike. Tena alikuwa mama mzuri na ni shemeji yangu. Poleni kama namchelewesha kidogo, najua ndio mimi nimekuwa kitinda mimba, nimalize kila kitu, alafu nyinyi mkimaliza sina neno yoyote. Siwezi sema oh, acha nirudie pole nibebe mkono. Na watu wanameza, tushikane tukue kitu kimoja na tutabarikiwa hii area yetu. Sisemi nimemchukia vile nilisema fulani alikuwa anakuja kwangu. Na kwa vijana nashukuru Alex Anunu. Alex Anunu ameshughulika na mama sana, Russia, Coptic, kila mahala. Mungu ambarikie. Kwa vijana mnaita Gen Z. Nashukuru Brian Emboka. Alikuwa anakuja kata kwa nyumba yangu anasema madha anaendeleaje. Kwa vijana. Lakini hao wengine sijawaona na sisemi ni wabaya. Si lazima uforce mtu kuja unione. Hata akisema huko mama anagonjeka hapa pole, nini simeingia mpaka mbinguni. So nipatie dakika 5 tu pale, ikipita nikate. Nashukuru watu yangu wa Nairobi. Si mnaona watu wa Nairobi wamekuwa wengi kuliko wa nini wa area. Wakati waliita watu wa Nairobi wamekuwa hapa wangapi? Nashukuru nikijua mama mwingine, Mama Makena. Mungu akubarikie. Wakati walitaja Mama Makena ulinikaribisha Nairobi. Mpaka nikaenda kukula na nyinyi, sijui hapo flower, sijui ilikuwa flower ngapi. Na mlinifurahisha siku ya Jumapili nikaja nikaomba na nyinyi. Na mpeleke salamu kwa mke wa pastor tena. Alikuwa anapenda mama, hata namtumia salamu nyumbani. Saa ingine anakamtumia yako maziwa, alisema niko na rafiki yangu huko lakini simjui. Lakini namjua kwa kiroho. Walisema nisiende kwa mingi, unajua ukienda kwa mingi sana utapoteza utamu, sivyo? Kwa hivyo mimi nasindikiza mpendwa yangu Salome. Mungu akubarikie, uende kutafuta makao. Kama ulifanya mzuri, Najua nitaweza kukusifu hapa na kwa Mungu saa ingine nadanganya.
Na tano. Baadaye alianza biashara hadi mwaka wa 2018. Aliporudi nyumbani, alianza ukulima nyumbani na kufanya ukulima hadi kifo chake. Ugonjwa. Mama Salome alianza matibabu ya ugonjwa mwaka wa 2019. Alipelekwa hospitalini ya Maseno, akafanywa vipimo na kupatikana bila shida. Hali yazidi hivyo ilizidi hadi alipopelekwa hospitalini ya Jaramogi Oginga mwaka wa 2023. Ndipo alipopatikana kuwa na saratani ya matiti ikiwa stage ya 3. Historia kwa ufupi: kuzaliwa 1958, aliwekewa wakfu mwaka wa 1958 na Reverend Chandaya. Masomo, alianza masomo akamaliza mwaka wa 1977. Ukristo, alibatizwa katika maji mengi mwaka wa 1983. Ndoa, alipata nyumba yake na kijana John Oyando. Kazi, alifanya kazi ya design za nguo. Ugonjwa ulikuwa wa saratani ya matiti. Amemaliza katika Ukristo akiwa na miaka 42, miezi 3 na siku 11. Duniani amemaliza miaka 97, miezi 3 na siku 11. 67, sorry. Sorry, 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 sorry. I'm sorry by the way. Duniani amemaliza miaka 67, yani 67, 3 months and 11 days. Twaiacha roho yake mikononi mwa Mungu muumba wake, na sisi sote tuseme
Yesu, Mungu atawaleta pamoja na yeye. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tunaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana Yesu Kristo, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tuliokuwa tunabakia tukiwa hai, tuliokuwa tunasalia, tutanyakuliwa pamoja na hao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana wetu milele na milele. Basi tunafarijianeni kwa maneno hayo. Bwana asifiwe. Wale ambao wanaotuacha wakitangulia, tukibakia tukiwa hai, nataka niwaambie kwamba wapendwa, tusikahuzunike kama na wengine ambao hawana matumaini. Kama tunaamini kwamba Kristo alikufa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka, hivyo hivyo wanaolala pia Kristo atawatoa siku hiyo ikifika. Na wale waliokuwa wanabakia, bandi bazeza na bandi batigare bakora ibiasara na bandi balima na bandi bakombola emirimo na bandi bakoraga bakora na bandi bagura emidogo emishe banagulamu. Bidayira bandi sawa tu. Evangeli ekobola, usijali, usifadhaike, maana siku hiyo ikifika, wakati Kristo anapokuja akiwa mawinguni, wale waliotangulia kuaga wakizikwa watatoka, watafufuliwa kwanza.
Neno la Mungu linasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gogo lako na fimbo yako vyanifariji. Naam, tu wa mbinguni, twaliinua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakushukuru Baba kwa ibada hii ambayo Jehova Salome ameweza kuandaa mahala hapa. Mwenyezi Mungu, nataka kuinua mtumishi wako mikononi mwa Yesu.
Baba, nataka kunyamazisha nguvu zote za giza katika jina la Yesu.
Nanga wala mama uhika kani abandu basa zingine maybe ulinolekwe kindu dabe, Yesu aleko mkono gugo. Kani abandu bali nyumba libahango dabe, Yesu atakupatia nyumba. Kani abandu bakuchukia maybe wenengo bindayi dabe, Nyasaye analiza bindu byosi. Abandu bakusukume, leka Yesu akugingule. Bwana asifiwe. Kali omenyirenga abandu kali bakuchukia, leka Yesu akugingule. Kali abandu bakosona sona bidete, leka Yesu akugingule. Omanya nakuse uchale omundu namugambe ngo neza kugingule habundu. Mama, utachala ku mundu ambere mba. Huyu mtu anakusaidia kwa maisha yako. Unaweza dharau mtu kwa maisha yake na kesho atakusaidia. Bwana asifiwe. Mama, wakati mwingine usiogope hata mtu akikusomea. Kana mundu nakole mutetia mba. Nyasaye wa mikulu akoleka kudabe. Nyasaye wa mikulu akingula abandu bebe. Kwa na bandu muno bachukiwa, lakini ndina kuliko Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe. So, usiogope. Kana mundu nakaize kindu, utakuza kumwoyo mba. Kana mundu nawe yudo kana mba, utakuza kumwoyo mba. Kana na bandu bandi baziza habundu, bandu bena babola ni kunyikoweza nabyo. Nanga wala mama kali bakoleke, Yesu alakugingula. Mbana babo mbisukulu, Yesu anabakoleka bamulahi. Usiogope hata maisha ambayo unakaa kwa ndoa yako, watu wakusema huna kitu, Yesu wa mbinguni ataleta vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, nobe mulugendo utatia mba. Abandu bandi mbambola mundu kali nibo leader mukanisa. Baba wazo sala kali nobe ne kebozo. Ibe sala. Nyasaye alakokhola mulahi. Mugambe kebozo na gife. Bwana Yesu asifiwe. Nobe gasi yoyo kali wabalenga saka adambulukana. Yesu umigulu akoleka adabe. Hagati mulugendo Nyasaye kubita mu changamoto, na Yesu akoleka, Nyasaye Yesu kugingula. Ndanga kosa madimoni, bandu batenda abandi, bandu bala na mang'ana gabo, bandu babola kwenda kafana ndi, ndanga kusamba, ndanga konya mwiteso. Shua! Nyasaye we migulu, Nyasaye nibunaliza. Sala mugizo Nyasaye kugingula, Nyasaye kugingula jamii Yehova. Yesu Nyasaye ulete mirembe, Nyasaye ulete bugasu. Asante kubuga, asante ku mirembe, asante ngosi kudakola Yehova. Kainga kwa na mukibara, bala bala kunaliza mba. Yesu Nyasaye nibunaliza. Bohera musakuro, bohera jamii Yehova. Yesu ulete mirembe, Nyasaye ulete bugasu. Asante ku mirembe, asante ngosi kudakola Yehova. Kubanya kwa mulugendo, kwa nora bala babola bado kanamba. Ndanga kusamba madimoni, bandu batenda abandi, bandu batega mipaka, bandu babola kanali kamba, bandu basindika abandi, bandu bagenda kula makudu, bandu batega abandi, bandu babola uzadukana mba. Ndanga kusamba, ndanga kwa mwiteso. Shua! Nyasaye we migulu Yehova, inga lwakulanga. Wabona sawa cha kugenda sawa kwa mkono gwitu. Ulagingula musako, ulagingula jamii Yehova, ulagingula hango na saula bakolaga bamulahi. Shiba basengela kukulanga okole kamba, nibe mukonyi wa shimbi. Asante ku bugasu, asante ku mirembe. Buli samula lwatwala naje Nyasaye, laganiriza ingabi, Yehova mukole malahi. Akati muli boma lile, yo nyumba za Nyasaye, nibo hana bi, nibo kolaga malahi. Asante ku basi wadukia Nyasaye. Na kwa malahi kwa kuizomina, na katika Kristo, abe mkoti miguru. Amen. Shangilia Yesu, ambia Yesu asante.
Kwa kuleta njia hiyo ambayo sitarudi. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama kwa kuwa ilimpendeza Mwenyezi Mungu akachukua roho ya Salome, roho yake iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Na mwili